Idadi kubwa ya wataalamu kuhusu maswala ya mauaji ya halaiki duniani wanasema kuwa vitendo vya Israel katika ukanda wa Gaza vinafikisha vigezo vyote vya kisheria kuweza kuorodheshwa kuwa ni mauaji ya kimbari. Hamid Abubakar na taarifa zaidi.
Asilimia 86 ya wataalam 500 waliopiga kura wameunga mkono azimio linalosema vitendo vya Israel dhidi ya Wapalestina wa Gaza vimekidhia viwango vya kuitwa mauaji ya halaiki kuambatana na sheria za Umoja wa Mataifa. Wizara ya mambo ya kigeni ya Israel imesema mtizamo huo wa wataalam hao umejikita kwa propaganda za uongo zinazoenezwa na Hamas. Huku hayo yakijiri, wakazi wa mji wa Gaza wamesema magari yaliyobeba vilipuzi yametumwa katika maeneo ya Sheikh Radwan na kulipuliwa. Video zinaonyesha Wapalestina wakikimbia kutoka viungani mwa mji wa Gaza kwa kutumia magari na mikokoteni, wakati ambapo jeshi la Israel lilikuwa likiendelea kusonga zaidi ndani ya mji huo wakiwa na azma ya kuudhibiti kikamilifu. Hayo yanajiri siku moja baada ya Israel kusema imemuua Abu Ubeida, msemaji wa kundi la wanamgambo la Hamas, katika shambulizi la anga katika mji wa Gaza. Ubeida amekuwa msemaji wa Hamas tawi lake la kijeshi na mmoja wa viongozi wa Hamas wenye ushawishi Mashariki ya Kati kwa miongo miwili. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alipongeza jeshi la ulinzi la Israel IDF na shirika la usalama la Israel Shin Bet kwa kile alichokitaja kama utekelezaji sahihi wa mauaji Abu Ubeida. Hata hivyo, Hamas bado haijathibitisha kifo cha Abu Ubeida. Kundi la wapiganaji wa Palestina hapo awali lilisema makumi ya raia waliuawa na kujeruhiwa katika shambulizi la anga ya Israel kwenye jengo la makazi katika wilaya hiyo. Waandishi wa habari wa eneo hilo wameripoti kuwa takriban watu 7 wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika mashambulizi hayo katika kitongoji chenye wakazi wengi cha Al Rimal katika mji wa Gaza, huku watoto wakiwa miongoni mwa waliojeruhiwa.
Umoja wa Mataifa umesema waasi wa Yemen wa Houthi walivamia ofisi zao katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, jana Jumapili na kuwakamata takriban wafanyikazi 11 wa umoja huo. Ahmed Bahajj na taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema Wahuthi waliingia kwa nguvu katika majengo ya mpango wa chakula duniani WFP, wakachukua mali na kujaribu kuingia katika ofisi nyingine za umoja huo katika mji mkuu. Bwana Guterres amelaani kuzuiliwa kiholela kwa wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa na kuchukuliwa kwa mali za ofisi hiyo. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen Hans Grundberg alisema katika taarifa tofauti ya kwamba wafanyikazi 11 wanazuiliwa huko Sanaa katika mji wa bandari wa Hudeida. Grundberg alisema kuzuiliwa kwao ni pamoja na wafanyikazi wengine 23 wa Umoja wa Mataifa waliowekwa kizuizini hapo awali, wengine tangu mwaka 2021 na mmoja aliyekufa kizuizini mwaka huu. Wanamgambo hao wa Houthi wamewashtumu wafanyikazi hao wa Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Israel, madai ambayo umoja huo umeyakanusha vikali. Uvamizi huo unakuja baada ya Israel kufanya mashambulizi ya angani Alhamisi iliyopita dhidi ya Wahuthi wa Yemen yaliyomuua waziri mkuu wao na maafisa wengine 11 waandamizi. Waziri Mkuu Ahmed Ghalib Nasir Ar-Rahawi, mawaziri 9 na maafisa wengine wawili wa serikali waliuawa walipokuwa kwenye kikao cha serikali leo. Mazishi ya viongozi hao wote 12 yameendeshwa kwenye msikiti wa Al-Shab mjini Sanaa, ambapo maelfu ya waombolezaji wamejitokeza. Wahuthi wanaoungwa mkono na Iran jana walifyatua kombora wakilenga meli ya Israel katika bahari ya Shamu na wameapa kuongeza mashambulizi dhidi ya Israel baada ya mauaji ya viongozi wao.
Tukisonga mbele, rais wa Urusi Vladimir Putin anasema ameafikia maelewano na rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kusitisha vita Ukraine katika mkutano wa Alaska mwezi uliopita, ila hakusema iwapo atakubali kuwa na mazungumzo ya amani na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambayo yatasimamiwa na rais Trump, na alikuwa amesema siku hii ya Jumatatu kuwa siku ya mwisho ya kupata jibu kutoka kwa Putin. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa mkutano wa kilele nchini China, Rais Putin ameendelea kutetea uamuzi wake wa kuivamia Ukraine, akielekeza lawama zake kuhusiana na vita hivyo kwa nchi za Magharibi. Baada ya mkutano wa Alaska, mjumbe maalum wa Marekani Steven Witkoff amesema Rais Vladimir Putin alikubali kutoa dhamana za kiusalama kwa Ukraine kama sehemu ya makubaliano ya amani ya baadaye, ingawa Moscow haijathibitisha bado. Rais Putin amezungumza mjini Tianjin katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano Ya Shanghai ambapo amekutana na Rais Xi Jinping na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na kutumia nafasi hiyo kuwashukuru viongozi wa China na India kwa msaada wao na juhudi zao za kusaidia kutatua mgogoro wa Ukraine.
Отмечу, что понимание достигнуто.
Ningependa kutambua kwamba makubaliano yaliyofikiwa katika mkutano wa hivi karibuni kati ya Urusi na Marekani uliofanyika Alaska yanatoa matumaini ya kufungua njia kuelekea amani nchini Ukraine. Rais Xi Jinping na mimi tayari tumeshazungumzia suala hili. Nilimpa taarifa kwa kina kuhusu kile tulichofanikiwa kukipata wakati wa mazungumzo na rais wa Marekani.
Отмечу, что
Amevitaja pia vita hivyo kuwa ni jaribio la Magharibi la kujaribu kuivuta Ukraine kwenye umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO. Maneno ya Putin yanakuja siku chache baada ya Urusi kuzindua shambulio lake la anga la pili kubwa zaidi dhidi ya Ukraine katika vita hivyo. Ujerumani na Ufaransa wameahidi kuiwekea shinikizo Urusi ili ikubali makubaliano. Ijumaa mwishoni mwa juma lililopita, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema Putin anakabiliwa na tarehe ya mwisho leo Jumatatu iliyowekwa na Rais Donald Trump ili kukubaliana na mazungumzo ya amani na Zelensky. Mashambulizi ya Urusi pia yanaendelea. Alhamisi iliyopita, Moscow ilirusha ndege zisizo na rubani 629 na makombora kuelekea mjini Kiev na kuwaua watu 23 katika shambulio kubwa zaidi la anga katika vita hivi hadi sasa, ambalo liliamsha hasira za viongozi wa Ulaya. Naye rais wa China Xi Jinping amepinga kile alichokiita tabia ya uonevu katika utaratibu wa ulimwengu wakati akitoa hotuba katika mkutano muhimu wa usalama na kiuchumi kaskazini mwa China wa shirika la ushirikiano la Shanghai SCO. Katika kile kinachoonekana kama ukosoaji wa Marekani, Xi Jinping ametoa wito kwa viongozi zaidi ya 20 wa dunia waliohudhuria mkutano huo kupinga kile alichokiita fikra za vita baridi. China na India ni wanunuzi wakubwa zaidi wa mafuta ghafi kutoka Urusi, jambo ambalo limeibua ukosoaji kutoka nchi za Magharibi kuwa wanaiunga mkono kiuchumi nchi hiyo ambayo uchumi wake umedhoofishwa na vita.
Nam, tukisalia papo kwenye taarifa yake Florian Kaijage ni kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin na waziri mkuu wa India Narendra Modi ni miongoni mwa viongozi 20 wa dunia wanaohudhuria mkutano wa kilele wa usalama wa kikanda nchini China. Awali Skola Kisanga amezungumza na Dr. Abdullah Makame, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, pamoja na mchambuzi wa masuala ya usalama na diplomasia Dennis Konga, ambaye anaanza kwa kuelezea historia ya mkutano huo.
Mkutano huu sio bahati mbaya kwa sababu fungamano hili lilianzishwa kwanza mwaka 1996 likihusisha mataifa matano, lakini baadaye mwaka 2001 ndo likahusisha nchi nyingi. Unaweza kuona mwaka 2017 kuna nchi mbili ziliingia katika fungamano hili ambazo ni India na Pakistani. Mwaka 2023 ikaingia Irani, mwaka 2024 ikaingia Belarusi. Ni mkutano muhimu hasa ukiangazia namna ambavyo nchi ya Marekani imeweka mkururo wa kodi kwa nchi nyingi duniani, hususani India ambayo imewekewa kodi kama 50% ya bidhaa ambazo zinatakiwa kuuzwa kwenye soko la Marekani. Lakini ukiacha hiyo, ni suala la namna ambavyo nchi ya Urusi imekuwa ikiangazia kujaribu kutafuta nafuu kwa kuongeza washirika wengine wa masuala haya ya usalama, masuala ya siasa na masuala pia ya kiuchumi.